Koma.
Kwenye kukomboa maadili tunajifunza vitu vingi tofauti tofauti, na kwenye kukomboa mazingira pia tunajifunza vitu vingi tofauti tofauti. Na leo ninakuletea mrembo ambaye kwanza amependeza sana, alafu ni mrembo na ni mzuri. Kwenye kipindi chetu cha Koma Podcast leo tutaweza kujifunza vitu tofauti. Wow! Ha, mbona ni mrembo hivi?
Sijui, labda tumuulize Mungu.
Kwa nini Mungu na sio mama?
Cha kwanza Mungu kwa sababu ndo aliniumba.
Unasali au unaswali?
Yeah, mimi nasali na ni msabato swafi.
Jamani, siku ya Jumamosi huyu anakuaga zake bize, yuko ibadani na hafanyi kazi yoyote mpaka mida ya saa 11 jioni, si ndio?
Yes.
Karibu sana kwenye kipindi chetu. Unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Of course najisikia vizuri sana.
Nimelipenda sana wigi lako. Umenunua shilingi ngapi?
Ile wigi kwa kweli nimenunua 50,000 tu.
Mimi nikajua labda umepewa zawadi. Na nguo zako nani amekudesign?
Hapana. Hii design imetoka kwa Penny.
Umesema?
Inatoka kwa Penny.
Ila wanaume wa wanaume kwa amekuzalisha afu amekutelekeza na mtoto. Jamani, yaani nyumba ya kupanga mwenye nyumba amekupandishia kodi.
Kapandisha yote.
Hapa ndo Koma Podcast, tunajua vitu vyote vinavyohusiana na jamii.
Ndio.
Umesema unataka kuondoka.
Hapana.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante.
Karibu.
Shukrani.
Jamani, kama tunavyoona mrembo wetu mzuri kabisa huyu ataenda kutueleza vitu tofauti tofauti. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Leo kwenye kipindi chetu cha Koma tunaamini ya kwamba vijana watapata kujifunza vitu tofauti tofauti ambavyo wewe umepitia kwenye maisha yako.
Ndio, ndio.
Hii kofia yako hii inaitwaje?
Hii inaitwa cowboy. Cowboy.
Unasema?
Cowboy.
Hii kofia yake inaitwa, kwa nini cowboy?
Cowboy kwa sababu hii mimi napenda kuitumia kwa ajili ya kukingia jua na
Kwa hiyo hii kofia kazi yake ni kukinga jua.
kukinga jua.
Kwa maana hiyo wazee sasa hivi msivae miwani kwa ajili ya kukinga jua, tunapiga
Cowboy.
kitu cha cowboy. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana.
Asante sana, tunashukuru. Umesema? Mke wako alifariki.
Alifariki ndio.
Maskini ya Mungu, inasikitisha. Kwa kumbe alikusalitia kaza mtoto wa nje.
Ndio, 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 ndio.
Jamani, nyie wanawake wapuuzi sana, hawana akili.
Ndio.
Umesema umekuja hujakula?
Si ya kula.
Umeshiba sana, si tulitaka tukupe bwabwa na maharage.
Ah, nishashiba, nishashiba, nishashiba.
Ana vidonda vya tumbo jamani. Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Huyu hapa ni mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili, Salim mwanangu Ahmad, ndio jina la kwenye kadi la kliniki, lakini Gabo Zigamba jina la kutafutia riziki. Hivyo ndivyo mimi nafurahika na unavyoendelea kulambaza nami mimi nafurahika zaidi. Niko na Mick Jagger.
Mick Jagger.
Oya, hii story ya leo utaenjoy sana.
Mick Jagger. Mick Jagger.
Niko na
Maarufu sana jina hilo Sinza.
yani Sinza ukiuliza Mick Jagger wanamjua.
Madukani Mick Jagger.
Sasa mimi nitakwambia kwa nini unamjua Mick Jagger. Endelea kukaa unisikilize kwa nini Mick Jagger. Yaani mzee, yani nikikupa story yake leo unazimia. Umeona bwana. Niko na dada yangu nani?
Penuela.
Niko na sister hapa Penuela. Jina zuri hivi kama limekaa Kiafrika sio Kiafrika, Kizungu sio Kizungu, Penuela. Yaani afu ogopa sana wadada wenye majina mawili mawili hao. Isabella, Penuela. Leo sawa fresh. Bwana, mimi leo kwenye Radikoma hapa najua mzee amepita red carpet afu amenichekesha, amesema hivi kwamba yeye ndo kavunja kabati.
Kweli kabisa nimevunja kabati na pesa yangu yote nayoipata.
Au sio?
Lazima sisi wenyewe vijana wa zamani huwa tunasema naenda kuoga. Ukipata pesa unaenda kuoga, kwa hiyo unaingia.
Na hapo ndo umekoga yani. Hakwambii mtu kitu.
Tunanunua. Hakwambii mtu kitu.
Sawa.
Ndio vijana wa zamani.
Manoma. Bwana, mimi nataka nizungumze kitu kimoja hapa kwenye upande wa mazingira ya kamari. Unajua kamari bwana imehalalishwa na nchi yetu, ni halali. Lakini kamari ambayo hivi ni kamari au kamari?
Kamari.
Kamari.
Kamari imehalalishwa. Na kamari ambayo rasmi ile ambayo ina kibali ndio imehalalishwa, ndio halali. Lakini isiyokuwa na kibali basi si halali.
Sio halali. Ndio.
Unaunga mkono kamari au ungi mkono?
Kamari na iunga mkono.
Unaunga mkono. Dada, unaunga mkono au ungi mkono?
Hapana, siungi mkono.
Wewe unge mkono.
Hapana.
Sasa hiyo hapana yako nataka hapa utakuja kupata somo kwa mzee mzima hapa.
Serikali inafanya makosa makubwa sana kuhusu kamari. Kwa mfano hapa mlipokuja ni pazuri, mnayaona mwenyewe mapulu hayo. Haya mapulu huwa yanafungwa sehemu za makasino, sehemu za starehe. Na mara nyingi kamari hata wenzetu huko wanacheza sehemu zile za starehe, wanaingia watu wakubwa ambao tayari wana kazi zao, wanaingia mle kama kwenda kutumia, yani matumizi. Lakini sasa sisi Tanzania kamari zinawekwa hadi chini ya miembe kama unavyoona hiyo mipulu. Hapo yani hapo mmewahi tu mawingu haya. Ingekuwa jua linawaka mngekuta watoto saizi wanacheza hapo. Watoto wadogo mpaka miaka 5 hapo hapo na wanacheza pulu. Pale ukienda unaona pale pamefungwa, pale pana PS, pale pana PS, ukija nyumba ya nyuma huko kuna ma PS. Saizi watoto wanaingiza 100 100. Ambao hana kazi anakuja kucheza kamari. Wewe unategemea hela ya kamari anaipata wapi kama sio kuiba?
Bwana, nataka unipe safari ya mapito yako, alafu mimi nianze kueleza kwa nini nimechagua mada hii ya kamari.
Safari ya mapito yangu kupitia mchezo wa kamari.
Yaani michezo yako yote, kwa sababu wewe mzee watu hawajui kama uliwe kutoka na taxi hapa mpaka Mbeya.
Nimepita
Yaani kitambo ungepata danga.
nimepita mapito mengi sana.
Eh.
Danga kama huyu au ungeenjoy.
Aya, ningelichuna.
Nimepita mapito mengi. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni New Africa Hotel.
New Africa Hotel hiyo.
Mm.
Nimepata pale milioni 19.
Hapo haingii mtu kijingajinga.
Haingii mtu kijingajinga kwa kweli. Nimepata milioni 19.
Na milioni 19 kipindi hicho kilikuwa nyingi.
We.
Kipindi cha Mkapa hicho, funga mkanda hiyo. Hiyo inaitwa kipindi cha Mkapa hiyo.
Funga mkanda milioni 19, manake unazungumza blue blue, nyekundu blue blue.
Blue blue zile nani nyekundu.
Kabla hawajabadilisha ile ambayo tunatumia sisi hapa.
Kabla hawajabadilisha hizo. Ya. Na ndo muhula wake wa kwanza wanaingia madarakani, mimi ndo napata pesa hiyo.
Okay.
Yaani hapo manake
Nikiwa kama kijana tu mdogo tu.
katoka Mwinyi kaingia Mkapa.
Kaingia Mkapa.
New Africa Hotel unapata milioni.
Ikawaje?
Nikiwa kama kijana mdogo sana, nikiwa kama na umri wa miaka 22.
Kabro Gabo hivyo.
Napata hiyo pesa. Sasa pesa ile ilikuwa imenichanganya mno kupita kiasi, kwa sababu tayari umri wangu ulikuwa mdogo,
Maelezo.
Mm.
afu vile vile sina elimu.
Umeipataje kwanza pale?
Ilikuwa ile pesa nilivyoipata, kwa sababu mimi ni muumini mkubwa sana wa mchezo wa kunani, wa kudabo, yani karata. Una dabo.
Yaani wewe noma kuliko Baba Levo.
Una dabo. Sasa nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeingia na shilingi 15,000
15,000 umeingia na New Africa Hotel.
tu kipindi hicho. Nikaingia nikachagua ile mashine yangu mwenyewe ya karata nayoipenda, nikakaa, nikatulia, nikaanza kucheza.
Mm. Ndio.
Cheza nikawa na dabo na dabo. Sasa imefika shilingi milioni 15, kuna dada mmoja akanishika mkono.
Mhm.
Akaniambia, kaka una shilingi ngapi wewe mfukoni mpaka una dabo, mbona una roho ngumu? Nikamwambia, dada, nilikotokea huko ni mbali mno.
Mm.
Mpaka nimefikia hapo naiona hii milioni 15 imekaa
Imekaa.
Ubaoni.
ubaoni hapa.
Achana mimi, acha shobo.
Sasa hivi hii imegeuka.
Punguza shobo.
Itageuza mkanda, lazima nitapata namba ndogo, nitaweza kupata hii 30 na zaidi. Akaniambia, kaka hapana. Akanishika mkono akaingiza hela ndani. Ndipo kweli ikaletwa hela yangu, mimi nikamgawia chake kama ganji, mimi nikaondoka zangu. Tipu nyingine nikarudi tena pale pale.
Kwanza kabla hujarudi, hela hiyo umefanya nini hela hiyo?
Hiyo pesa kwa kweli ilikuwa nalewea tu na kuchukua dada zangu vibinti vidogo, ni kama kuvaa
Ndio. Hiyo
Alafu
cheni.
hujakuwepo.
unajua ndio, alafu unajua hizi hela zinakuwa kama vile hazinaga baraka eh? Yaani kama vile watu wanavurugwa kwa sababu ni mtu anapata hela nyingi, sijui nisemeje lakini aya.
Sasa wewe hapa leo tulia, msikilize Faza.
Sasa ile trip ile nilikuwa yani ni kuchukua wanawake,
Faza
Mm.
kulewa sana.
Ndio.
Kitu nilichokuwa nabadilisha sana sana ni mavazi, nitavaa cheni laba kubwa
Mm.
Mzee wa kukoga.
nini, mzee kukoga sasa kipindi hicho. Au sio? Sasa kuna kipindi
Yeah.
Ukarudi tena.
nikarudi tena, ndipo nilipokutana na majanga mazito mpaka anapomwona dadangu anaposema hapana.
Wewe tena.
Lakini mimi kidogo na manufaa nayo, afu na majanga nayo.
Serikali inapata faida. Si wanasema eti wanalipa leseni, lakini waangalie faida na hasara, kipi kimezidi. Faida ipo lakini ya watu wachache sana, hasara ndio ya watu wengi. Hasara nchi nzima watu wanapata hasara kwa kamari hizi walizozianzisha. Sasa huwezi ukakataa kwa sababu serikali ndio imeruhusu. Mitandaoni humo tunasikia sijui beti, sijui fanya nini. Yaani kamari zimekuwa nyingi Tanzania kiasi kwamba mpaka wizi sasa umeongezeka.
Niliporudi trip ya pili tena, sasa kuna taratibu mle.
Mm.
Ukishaliwa tu inatakiwa utoke nje.
Sawa.
Usimshangae mtu anayecheza.
Upunguze mawenge.
Wewe kama ni nyumbani, wewe uondoke nyumbani. Sasa kwa kuwa mimi ule muda ni usiku kama wa saa 8, nitakwenda wapi na nishaliwa hela yote.
Mhm. Mm.
Umelipa kama shilingi ngapi?
Nimeliwa kama 300,000.
Kama 300,000.
Yote hiyo.
300,000 yote.
Na nauli sina.
Na sheria lazima utoke nje ili upunguze mawenge.
Na nauli sina. Yaani utoke nje ndio uondoke mazingira yale.
Na ukiwa hela huna watoto wao hakutaki.
Hakutaki kabisa.
Hatukutaki kabisa, yaani hatukutaki.
Haumtaki.
Aka wa nini?
Hakutaki kabisa.
Akiwa na hela.
Sasa nikajaribu kuanza kupigishana nao wale chenga walinzi wa mle ndani.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku wakaninasa, wakanitoa nje. Katika kunitoa nje, sasa huu usiku mkubwa nitakwenda wapi?
Mm. Mm.
Na mimi naishi Sinza.
Mm.
Na lazima nichukue taxi pale.
Mm.
Mm.
Nikajikuta ile gharama ambayo ya kuchukua taxi sina.
Mm.
Bora nikae pale pale kwa wale
Walinzi.
Walinzi.
walinzi ambao nini madereva taxi.
Kwa nao kwa mlinzi.
Wale wakanifukuza. Sasa mimi kwa kuwa tayari mle mle ndani nimefika hoteli,
Mm.
Ndio.
unapoendelea kucheza ule mchezo unapata
Mm.
Okay.
kiburudisho chochote.
Mm.
Nikawa tayari nimesha kunywa kama bia zangu 4 5 hivi.
Mm.
Tayari kichwa kishapata moto na kuliwa kule ndo mkake melipuka zaidi. Ndio nikawa sielewi.
Oho. Pole sana.
Nikaanza kujibishana nao ovyo wale.
Mm.
Ndipo akaanza kunisurubu. Mpaka nikiwa kama kijana mwenye umri wa miaka kama 23, 22 natolewa meno mpaka sasa hivi meno yangu
Mm. Mm. Aya.
meno ya bandia nimetolewa kwa ajili ya kamari.
Pole sana.
Do.
Sasa nikiwa kama kijana nikarudi sasa.
Mm.
Nakumbuka nilitoka pale sasa.
Mm.
Niwafika hoteli.
Hiyo imekupiga na kutoa meno, hiyo imekupiga sana hiyo ujue hiyo.
Nilikuwa pale walinigombania kama mwizi. Kwa sababu na mimi mwenyewe si nilikuwa kijeuri.
Afu mteja wao afu
Nilikuwa jeuri. Wakanigombania kama mwizi. Mwisho wa siku pale nilitoka mwenyewe pale kwa sababu tayari nishachanganyikiwa, nimeshatolewa meno nikiwa kama umri mdogo.
Mm. Ndio.
Na nitawaambia nini huko jamii?
Umetoka na meno yako umetia mfukoni dosho.
Meno moja nilimeza.
Mmoja uli.
Moja ndo nililitema. Moja nilimeza, moja nililitema.
Umewekewa kumbukumbu.
Nikarudi sasa. Niliporudi nyumbani pale nikaanza kujitibia mwenyewe. Huku nikiwa naona aibu kutoka nje.
Mm.
Miusho.
Nimeusho kama kijana afu tayari sina watu walikuwa wananijua mimi na meno, leo sina meno, nitawaambia nini?
Una meno.
Ndipo alitokea rafiki yangu mmoja akaniambiaje, bwana, hili tatizo lako linaweza likapona kwa kuweka meno bandia
Bandia.
Bandia.
ili ukaweza
Ili uendelee kushine.
kushaini. Na vijibinti tena kidogo nini hivi wewe vinaniona
Vikae vizuri kwa sababu ukiwa na meno tena hata mtu kumkisi
Ila na wewe.
Nikachagua samani ya bidhaa zangu nilizokuwa nazo zikiwepo cheni.
unamkisi. Mm.
Mm.
Nikauza moja wapo, nikaenda kuweka meno ya bandia. Ndio mpaka leo haya unayoona.
Ndio unaozunguka nayo.
Nikarudi tena kwenye kamari sasa, nikabadilisha lile kasino.
Ndio.
Nikaona hili kasino tayari
Mhm.
Yao.
nishapata majanga nijao, nikahamia La Grand Casino.
Ndio. Aho.
Ndipo kule La Grand Casino tena Mungu alikuwa upande wangu.
Ndio.
Mm-mm.
Wewe si mzee wa
Nikapata mzigo mrefu.
Ah ah, jamani.
mavumba.
Lakini
Wewe mzee wa mavumba. Subiri kwanza.
Ndipo Mungu alipokuwa upande wangu tena.
Huyu ndo mzee wa kumdangia.
ah.
Nikapata vumba. Sasa pembeni yangu palikuwa pana binti
Mm.
Mm.
mshombi mshombi, mtoto wa Kiarabu.
Yeah.
Nikamwambia sasa hii pesa niliyoipata hapa mimi mwenyewe sasa hivi nataka hii nikaitumie nyumbani, nikale bata nyumbani.
Ndio.
Mm.
Umpige shilingi ngapi hapo?
Hapo nimepiga milioni 35.
Ah. We baba.
Unajuta kwa nini hukumfahamu?
Ah, acheni kabisa.
Kamari imewekwa kwa mtu ambaye keshatafuta hela kwa njia ya halali, anajiweza tayari, yani ile anaenda kama starehe. Kamari ni starehe. Sawa, sio ajira. Sasa serikali yetu ya Tanzania kamari wamefanya kama ndio ajira. Mtu kaeka mapulu yake hapa anategemea apate pesa. Na yule anayekuja kucheza hapa naye anategemea akila naye apate hela akakimu mahitaji ya mke wake na watoto. Aje acheze hapa. Na mtoto naye anacheza, ila anajua nikipata hela kesho nikale shule. Sasa hii sidhani kama inaleta mantiki nzuri. Sidhani.
Sasa yule dada akaniambiaje, kwa bana tunaweza tukaenda wote huko kwenu mkoani. Nikamwambia hiyo haina shaka. Haina shaka, hapa tutatoka zetu tutaenda tutakodi taxi na mpaka Mbeya. Lakini mimi naishi Sinza, kwanza tupitie nyumbani Sinza.
Ndio.
Kweli tukatoka tukaenda mpaka Sinza.
Mm.
Na mimi nilikuwa sio kwa sababu wale wenyewe La Grandi waliniita.
Mm.
Wakaniambia bwana, hii pesa ni nyingi mno na huu muda bora uje uchukue kesho. Nikamwambia habari za kesho hapa hamna.
Haitafaa.
Nipeni hela zangu.
Hapa habari za kesho hamna. Nipeni hela zangu
Nipeni hela yangu.
Mmeshapigwa sana huko, mmetolewa
kama
Nataka kuondoka nayo.
meno, mmemeusha.
nijiwekee mwenyewe mfukoni. Kweli wakalizia wakanigia mzigo wangu.
Mm.
Mimi nikafika nyumbani na nilivyokuwa jasiri, bado ni kijana mdogo, nikategua, nikatenga fungu, nikaweka kwenye kabati langu.
Mm.
Fungu nikalibeba, nikamwambia mama twende.
Miaka mingapi hapo?
Hapo na miaka 23. Twende zetu. Tukafika kweli kule nikakodi taxi kwa milioni 5 mpaka Mbeya kipindi hicho.
Mm.
Milioni.
Nikalipa milioni 5, nilipewa siku 5 tu za kutumia ile gari. Kweli mimi nikafika mpaka Mbeya, nikala bata langu na nini, Na mama watoto ule nilikuwa nimemteua.
Shombe tena hiyo.
Shombe shombe hiyo tena. Na mimi mwenyewe kijana kule nimeenda kuwalingishia watu wa Mbeya kwamba mimi
Take away hiyo.
Nishajipata.
naweza msimuona huyu.
Watoto wa mbombo tundugu. Ateta kukaja, ateta masiku.
Kweli nikasambaza na kidogo nikatoa toa posho kwa ndugu zangu nini, nikafika siku ya tano nimegeuka zangu nikarudi zangu mjini. Nikaendelea na zile shughuli sasa za kuendelea kucheza kamari. Sasa hapo ndo
Sasa tulia kwanza. Anasema wewe unasema vikamari utaki.
Mimi kamari sitaki.
Kwa nini bata hili wewe unaliogopa?
Kamari sitaki kwa sababu kamari kitu cha kwanza kama hauijui vizuri utaliwa sana hela. Kitu cha kwanza.
Siku zote nalalamika kwamba ina hasara, huwa huenda ndo anaingia au anaingia bila kuelekezwa. Lakini faida yake ipo hivi. Mfano weekend labda kuna timu nyingi hususan ligi mbalimbali, si ndio? Uingereza ligi pendwa mfano, na timu labda zinacheza 15, 20. Kwa uelewa wangu mpaka natetea kusema kuna faida, unaweza ukacheza timu zako tano ukajaza pesa. Mfano timu tano ukatia laki, kuja kuangalia mkeka wako uvotoka labda umepata 400,000, 500,000. Sio lazima upate milioni, unapiga kile ambacho wewe una.
Kwa mtu ambaye hana mawazo ya kufikiria haraka haraka ndio kinamkuta kama baba hapo.
Faza alikuwa tu amekosea kwenye mipango na matumizi.
Na matumizi.
Ila angetoboa saa hizi ujue Faza tusingekaa naye.
Angekuwa mbali lakini ni kweli.
Wewe ni kweli kwa hiyo unasemaje?
Lakini hata hivyo kamari iliniletea madhara mengine makubwa tu zaidi mpaka sasa hivi.
Hiyo wakati umerudi Mbeya.
Niliporudi Mbeya si niliendelea tena na mazingira ya kucheza kamari.
Na
Sasa kidogo yani tuseme upepo ulibadilika. Nikawa kama mimi ni mtu wa kuliwa tu sasa.
Unarudisha hela zao.
Ni mtu wa kuliwa. Kidogo sasa na msongo wa mawazo ukazidi kuongezeka.
Namba ya Baba Levo unayo?
Naam.
Namba ya Baba Levo.
Namba ya Baba Levo hapana.
Mimi nitakugea.
Ila nilishawahi kukutana naye sana.
Ukishakutana nayo, sasa nitakupa namba yake. Nitakupa na yule ndo mwanao.
Nilishawahi kukutana naye. Sasa.
Twende.
Sasa kutokana na ule msongo wa mawazo nikajikuta sasa nazidi kuwa mlevi. Mlevi kupindukia.
Kupindukia.
Mwisho wa siku pombe zikawa zimenizidi, nikawa nimezima, wenyewe wanasema kuzima, siku tatu mfululizo. Watu wakawa wanajua huyu kashakufa.
Kafa.
Ikabidi sasa wapige simu polisi, polisi wakaja pale na defender, wakaja wenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na watumishi wake wakanibeba.
Yaani wewe ulikuwa una mawazo. Kwa hiyo unavyozidi kunywa zile zinaenda kwenye mishipa ya mawazo, wakuzimia siku tatu jua umekufa hiyo.
Siku tatu. Na nililazwa na maiti
Ulioka mochwari?
na mochwari kabisa, kwa sababu hapo palikuwa hapana nani mafriji.
Siku tatu.
Mimi nikaingizwa mle, nikaingizwa pale. Lakini sasa bahati nzuri kidogo daktari alikuwa ametoka. Yaani alitoka kidogo tu, waliwakutana na madada manesi hao. Ndio walionipokea, na ile kunipokea manesi moja kwa moja wenyewe vipimo vyao, maana wale walionipeleka pale au ndugu jamaa na marafiki walikuwa wanalia kwamba huyu ni marehemu tayari, hii ni ndani ya siku tatu ndo tumemwona kwenye chimbo lake analojihifadhi pale kulala. Sasa kile kilio kikawaidhinishia kwamba wale manesi moja kwa moja wajue mimi ni marehemu, nishakufa.
Ushakufa.
Daktari anarudi kunipima, akaambia huyu bado, huyu bado, hebu mchukueni madripu. Nikapigwa madripu.
Unatolewa mochwari sasa hapo unapelekwa wodini.
Natolewa mochwari napelekwa wodini. Huku tayari zishapigwa simu kwa ndugu mkoani Mbeya huko, wameshafunga safari wanakuja kuchukua maiti kwa ajili ya kwenda kuzika, na kule tayari walisha andaa taratibu zote kwa ajili ya mimi kwenda kuzikwa, na makaburi yashaanza kuandaliwa kuchimbwa.
Kwamba ushakufa. Chimba kaburi.
Kwa ulikuwa mfu aliye hai.
Ndio.
Umeelewa hiyo story? Umefahamu vizuri?
Ndio.
Sasa basi
Yaani manake mtu ashakufa siku tatu tunalia, kaburi limechimbwa, wanaelewa vizuri bwana, taratibu zinaendelea na watu wanakuja uje kutoka Mbeya wanakuja kumchukua.
Ehe, limechimbwa. Ndio, ili ndo akamzike.
kunichukua kwa ajili ya kwenda kunizika. Sasa basi wanafika hapa wanakutana na mimi tayari bado
Hai.
Uko hai.
niko hai na niko wodini.
Umekata rufaa hiyo.
Niko hai na nimekata rufaa na kweli. Kwa sababu kitu kilichokuwepo hapa mimi nilikuwa sikijui huku duniani. Yani kabisa nishaondoka duniani.
Sasa mimi ndaungana na wewe muda sio mrefu, tuendelee.
Ndio.
Sasa baada ya kuja hapa kufika wananikuta mimi bado niko hai naendelea na matibabu pale wodini. Kwa kweli walishukuru sana. Lakini wakafanya mipango, huu sasa ndugu yetu tunampoteza, bora arudi nyumbani. Kweli nilipopona ikabidi wanibebe sasa wanirudishe nyumbani kwa nguvu.
Unaondoka Uyole hiyo.
Lakini kutokana na mimi tayari Uyole, mimi ni mwenyeji wa Uyole.
Hiyo Uyole Tukuyu wapi? Uyole.
Sasa baada ya kutokana na Muda mwingi nimekaa sana mjini hapa. Sasa kurudi tena kwanza tena upya mtihani.
Mtihani. Kinyumbani kwanza kipo kinyumbani?
Kinyumbani kipo ndinkavu vijo une ndinyakyusa.
Ulinkafu.
Kange ndinyakyusa kwa kumwakaleli. Pamenye pa mwakaleli wenye tunasema ndinyakyusa kwa kumwakaleli.
Sawa sawa.
Pasuma.
Sasa tuendelee Wakurudisha nyumbani vipi na ushakupo janki na umshaka huku
Sasa nikaona sasa isiwe tabu.
Mm.
Hapa tu ni kuingia kuchukua, kwa sababu nilibanwa sehemu zote. Huyu usimpe hata shilingi 500 nini na nini, huyu atafanya mpango atarudi tena mjini.
Ndio.
Mm.
Huyu kazi yake ni kula tu. Sasa mimi ikabidi nifanye mpango nijiingize kwenye kuomba vibarua. Ndipo nilipofanikiwa kupata kibarua cha kwenda kufyeka majani eka moja.
Mm.
Nikapata pesa yangu nikarudi mjini kwa kutoroka.
Okay.
Hiyo eka moja mfika siku ngapi?
Hiyo eka moja nilifyeka siku mbili, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimetoka mjini, nirudi mjini tu.
Upate tu hela urudi mjini.
Oya.
Kamari.
Twende baza, twende.
Sasa niliporudi mjini nikaendeleza lile gurudumu la kamari.
Mm.
Nikajikuta miaka inazidi kwenda.
Mm.
Sasa ule upepo ulishapotea tena. Kwa hiyo kupata zile hela kubwa tena imekuwa kwangu kama ndo kawaida tu, hela ndogo ndogo, shilingi milioni nani 7,000,
Kawaida unapata hela ndogo ndogo nini?
Hela tu za
70,000, ni hela ndogo tu ya kawaida kawaida tu hiyo.
Yeah.
mm.
Lakini ile sasa ndoto yangu kubwa kwamba mimi tayari nishaingia loss kubwa, kwamba siwezi kuacha kamari mpaka nifanikiwe.
Yeah. Nifanikiwe.
Na umri ndio unaenda. Nilikuta mpaka sasa hivi ni kweli kauli aliyosema dada, kamari sio nzuri, ni kweli, lakini mimi kwangu
Lakini
Kamari sio nzuri kwa maana kwamba mikakati ilikuwa sio sawa sawa.
mimi na
yeah, alikuwa hajajipanga.
Wewe ukipata mikakati sawa sawa angejipanga, unafikiri angefanya nini wewe?
Unajua sisi kuna opportunity nyingi sana. Cha kwanza,
Wewe akapata hela mara mbili mfululizo kabla ya kutoka meno, angefanya nini fasta fasta angekaa sawa?
fasta fasta angefungua biashara. Umeona? Angefikiria biashara gani?
Sasa biashara kwake alikuwa amini kwa sababu gani? Amini biashara, yeye anaona kama hela bubaa,
Eh.
kamari unaweka hivi inakuja hivi, unachelewa biashara, unachelewa kuipata ile pesa.
unaweka hivi taa inakuwa hivi. Biashara unakaa muda mrefu, unachelewa. Mara mwisho unapata kazi Voda nasikia.
Kuna mchongo nilipata kazi Voda.
Hiyo baada ya kamari imekukataa hiyo.
Baada ya kamari kunikataa.
Mwaka gani hiyo?
Hii ilikuwa ni 2007.
2007 hiyo. Ndio.
Baada ya mchongo kunikataa sasa wa kamari mambo yamekuwa magumu sasa 2007 tena Mungu akanirudisha kwenye upepo wa aina nyingine tena.
Mm.
Bana sasa sio utoke huku uingie kwenye kazi.
Mm.
Nikapata huo mchongo. Kweli nilipiga hela nzuri tu pale. Nilipopiga hela nzuri tena ikawa imezidi kunidatisha tena zaidi.
Sawa.
Nikaona sasa nirudi kule kule, ndipo niliporudi sasa kwa sababu kule kule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama mimi nakesha kwenye makasino tu. Mara leo nimetoka Las Vegas, mara nimeingia La Grande, mara nimetoka La Grande, mara nimeingia Embassy Hotel, mara nimetoka huku, ni vurugu tu.
kwa hiyo kwa wakati huo wote alikuwa hujapata hata muda wa kuwekeza kitu hata cha kufanya ambacho kinakuingizia hela.
Ili mradi tu. Hapana, sikuwahi kufikiria hivyo kwa sababu nilikuwa na imani kwamba ile ndo sahihi, kwa sababu ni hela ya chapu kwa haraka tu.
Hii hela ipo tu.
Huo
Na hahitaji nguvu, hahitaji nini.
mchongo uliopata kwa mpango gani huo?
Ule mchongo wa Voda,
Mm.
kipindi nazunguka kwenye makasino nikakutana na kijana ambaye tulikuwa tunaishi naye wote pale Uyole kwetu Mbeya, lakini yeye alibahatika kidogo, alikuwa amesoma na alikuwa ameshaajiriwa tayari na Voda.
Ndio.
Yeah.
Akaniuliza, bwana wewe mjini hapa unafanya shughuli gani? Nikamwambia bwana, mimi shughuli zangu ni hizi hizi ndogo ndogo tu, kama unavyojua mimi sina elimu.
Ndio.
Nimetokea huku nimeingilia huku, nikishapata 500 mia ngapi basi fresh.
Fresh.
Akaniambia sasa kuna mchongo, je utaweza? Nataka nikupe mchongo Voda. Nikamwambia kwa nini nisiuweze, na mimi ni mtoto wa kijijini,
Mm.
Mtoto wa mkulima mimi.
nitafanya tu. Akaniambia hamna neno bwana, kuna kazi ya kubandika matangazo nchi nzima, nani Dar es Salaam nzima, lakini haya matangazo hatutaki uyatupe chini wala umkabidhi mtu mkononi, we bandika tu. Na kipindi kile tunashukuru Mungu kidogo ilikuwa hata hizi majumba ya watu haya wanakuita wenyewe, njoo bandika hapa. Unaona, wakiziona picha zile wanajisikia ufahari, zimebandikwa kwenye mji wao.
Sasa kitu hicho kilikuwa kwako kidogo kwa sababu kama umelima eka ngapi? Eka ngapi umelima?
Nimelima, nilifyeka eka moja
Eka moja umefyeka siku mbili kubandika matangazo si cha mtoto hiyo.
ni siku mbili, ilikuwa cha mtoto. Kwa hiyo nikapita pale.
Kitu kidogo
Sasa lile fungu lililotengwa kwa ajili
Ukarudisha tena.
kwenye kamari.
nililolipata mimi mwenyewe, nikarudi tena kwenye kamari nikiwa na imani nitapata nyingi zaidi ya hii.
Sasa mimi nakuunga mkono sasa. Mimi nakuunga mkono.
Ni sawa kabisa.
Nakuunga mkono. Una kipi cha kuzungumza wewe?
Kitu Cha kuzungumza ambacho nataka kukiongea,
Kwanza mwambie Faza, mwambie jina lake nimekwambia ni nani?
ana jina gumu,
Mimi naitwa Miki Jaga, Miki Jaga.
Huyu ana
Mikijaga.
Ehe.
unamwambia nini Mick Jagger?
Bwana Mikijaga, mimi nataka kukuambia kwamba katika swala zima la kubeti ambao ndio mnaita kamari, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kamari ni chanzo cha umaskini.
Ya.
Kitu cha kwanza kabisa, kamari chanzo cha umaskini, chanzo.
Wale wanatoboa, Kuna dogo moja anaitwa Kidete ujue,
Yaani hata
Ni sawa Kagabo unachokisema.
katoboa na nyumba Kigogo.
Umeelewa?
Wewe unamwambia nini? Achana na makamaria, makamaria yenyewe huwezi kuambia hivyo akakuelewa. Mtakuja kugombana, mtapigana. Unamwambia nini kamanda? Mick Jagger. Was long mamen kumpoza uchwala hinya.
Ni sawa.
Unamwambia nini Mick Jagger?
Cha kukwambia tu cha kwanza kikubwa, pole.
Alafu mwambie nakupenda sana.
Umeona? Alafu nakupenda sana.
Oya.
Asante sana.
Mick Jagger. Bwana.
Mick Jagger. Alafu nashukuru sasa mimi unaweza kulipatia jina langu kuliita vizuri zaidi kiusahihi tofauti na watu wengine niliokuwa sikia.
Tofauti na watu wengine. Mimi huyo.
Ya.
Oya mimi noma.
Ai jamani.
Mick Jagger.
Nasikia unaliita vizuri ya.
Oya. Oya.
Kaliweka katika swaga.
Mick Jagger.
Mick Jagger.
Bwana, huyu hapa ni mshititi wa lugha ushina adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed. Mimi nafurahika sana unavyoendelea kulambaza nami. Endelea kulambaza ili uweze kupata maarifa stahiki. Bwana, nyuma ya kamera nina bwana mdogo Ghost, lakini na mtu mmoja, mtu pro wa kuitwa Amadi Vipua. Bwana, mnatisha sana, mnafanya mimi ning'ae. Salute. Mpaka wiki ijayo, asante.